Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kunipa nafasi ya kuchangia mpango wetu wa maendeleo. Kwanza kabisa na mimi nitoe pongezi zangu za dhati kabisa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi anavyoliendesha gurudumu hili la maendeleo hapa Tanzania. Ameonyesha weledi mkubwa hususan katika kuweka usimamizi mzuri kabisa wa rasilimali zetu, lakini kurejesha nidhamu ya kazi hususan kwa watumishi wa umma. Lakini vile vile nampongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Naibu Waziri pamoja na timu yote. Kwa kweli mpango hadi kufikia hapa tunaletewa sisi na tunasomewa na kuona kwamba kila kitu kimepangika, basi sio kazi nyepesi, ni kazi ngumu, lakini tumeweza kumanage na kufika leo kwa mujibu wa ratiba iliyopangwa. Pongezi zenu sana. Na katika kipindi hiki kwanza nampa pole sana Mheshimiwa Waziri Mpango kwa baridi, lakini naamini atamanage kuchukua maoni yetu haya, haitamwathiri of course. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa upande wangu kwanza naomba nitoe maoni ya ujumla. Mpango wetu ni mzuri, umepangika na unaeleweka vizuri, lakini kidogo naomba tu katika yale maeneo ya usimamizi ama maeneo ya tathmini, ni lazima sasa tuweke wajibu wa kila mdau katika mpango ule. Hivi ukisoma sasa hivi utaona ni wadau wachache wamewekwa pale, lakini naamini kwamba kila mmoja wetu kwa nafasi yake ana nafasi kwa ajili ya kutekeleza mpango wetu wa maendeleo, lakini vile vile ana nafasi kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wenyewe wa mpango wa maendeleo. Kwa hivyo naomba utakapokuja Mheshimiwa Waziri, au hiyo version nyingine itakayokuja ambayo ndio itaweka frame ya bajeti yetu, wadau wanaohusika katika utekelezaji, wadau wanaohusika katika tathmini waelezwe kwa kina. Na hivi tu naomba tu nitoe mfano. Kwa mfano, waheshimiwa wabunge hatukutajwa katika mpango kama as if sisi wajibu wetu tu kuelezea au kutoa recommendations hapa, lakini actually sisi tuna wajibu wa kusimamia, sisi tuna wajibu wa kuchukua maelekezo haya na kuwapelekea wananchi tunaowakilisha. Na katika changamoto moja iliyoainishwa humu ni kwamba wananchi hawaelewi kwa kina kuhusiana na mpango huu. Sisi ni wajibu wetu kama wabunge, mbali ya kutoa recommendations hapa, lakini tuna wajibu wa kuchukua haya maoni, tuna wajibu wa kuchukua kila kitu kuwapelekea wananchi ambao ndio tunaowakilisha. Kwa hivyo naomba pamoja na wananchi wenyewe pia wana wajibu wa kutekeleza mpango huu. Wadau wanaohusika waelimishwe vizuri kuhusiana na mpango, na sisi kama wabunge tuna kazi hiyo, lakini tuna kazi vile vile ya kupitisha bajeti hapa kwa ajili ya utekelezaji wa mpango. Kwa hivyo hili ni swala technical ambalo nadhani litakwenda kufanyiwa kazi wala halina shida. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dogo tu, wakati kuna hizi projects zilizoainishwa humu, kuna ujenzi wa campus ya chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kwa upande wa Zanzibar. Sasa nadhani ili ikae vizuri, campus ile ya Zanzibar sasa hivi inaitwa campus ya Karume. Kwa hiyo naomba tukiandika tuwe tumeiandika vizuri kwamba sasa hii campus ya Zanzibar sio campus ya Zanzibar, ni campus ya Karume, na imekuwa hivyo kwa umuhimu wake. Kwa hivyo lazima to take note on that. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa niende katika maeneo specific. Mheshimiwa Mwenyekiti, pengine katika miaka miwili mitatu iliyopita wakati tunachangia mpango, wengi wetu hususan sisi wabunge ambao tunatoka Zanzibar tuli take note kwamba mpango haukuainisha kitu chochote ambacho kinahusiana na Zanzibar. Inawezekana majibu yalikuwa ni kwamba Zanzibar wana mpango wao, that's good, lakini mpango huu wa maendeleo una areas of support kwa Zanzibar, na nadhani ni muhimu tukazieleza ili sasa katika improvement ya mpango iwe imeanishwa vizuri. Kuna maeneo ambayo hakuna namna, lazima yaingie kwa sababu ndio wajibu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa Zanzibar. Kwenye masuala ya uwekezaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana kabisa uwekezaji kwa maana investment sio jambo la muungano, lakini international cooperation ambayo ndio msingi wa kupatikana FDIs ni swala la muungano. Sasa ikiwa tutaangalia ku enhance international cooperation kwa maana ya mashirikiano ya kimataifa bila kuangalia upande mwingine, Katika context ya uwekezaji hatuwezi kufanikiwa. Huu mpango wa taifa una wajibu vile vile wa kuangalia maeneo ambayo yanavuka yanakwenda Zanzibar, na hayo maeneo tunapenda angalau yao yameainishwa katika mpango huu. Sio lazima katika utekelezaji wa moja kwa moja, lakini katika mipango yetu ni lazima yaoneshwe kwenye uwekezaji. Mara nyingine tunaona kuna makongamano ya wawekezaji, kuna makongamano ya wawekezaji yanafanyika, lakini tukiuliza pengine labda ushiriki wa Zanzibar uko wapi, utaambiwa hili sio jambo la muungano. Lakini international cooperation pale ni jambo la muungano na ni jambo ambalo linabebwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa kwa namna nyingine yoyote, ni lazima tushirikiane kwa pamoja. Na jambo jingine kuhusiana na biashara, ni vizuri mpango wetu huu wa mwaka 2021 unaangalia hasa kuimarisha biashara kimataifa pamoja na biashara kikanda. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, biashara intertrade kwa maana ya Tanzania bara na Zanzibar bado imekabiliwa na changamoto kubwa sana, hususan pale ambapo biashara ama pale ambapo bidhaa zinazozalishwa Zanzibar zikitaka kuja sasa Tanzania bara angalau ku access soko zinakabiliwa na changamoto kubwa. Sasa biashara ya kikanda, biashara kimataifa haitaweza kuimarika kama biashara ndani ya nchi, ndani ya pande mbili itakuwa inakabiliwa na changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili lilipo katika wajibu wa outline ya mpango huu ambao tunauelezea, na hili ni lazima liangaliwe. Juzi Mheshimiwa nadhani Jaku aliuliza swali kuhusiana na changamoto hizi za biashara, lakini majibu mepesi, majibu ya moja kwa moja yanayotolewa ni kwamba haya mambo tunayapeleka katika kamati ya SMT na SMZ. Unajua vitu vingine viko katika capacity yetu. Ile kamati inakutana sio mara nyingi, na kwa wakati mmoja hatuwezi kuainisha changamoto zote zinazokabili muungano wetu. Pengine mambo mengine sisi kama watendaji tunafaa sana tusaidie hawa viongozi wetu. Sio lazima tuende katika kamati ile, lakini sisi katika capacity yetu tumeteuliwa kwa sababu ya kuwa na capacity ya kusimamia maeneo yetu. Tunaweza kabisa kuyachanganua bila ya kupita katika kamati, katika tu cooperation yetu katika wizara zetu na taasisi zetu. Kwa hivyo hii inawezekana si moja kwa moja kwenye mpango, lakini mpango una wajibu wa kuhakikisha kwamba hata ule mpango wa maendeleo wa Zanzibar na wenyewe unaendelea na unafikiwa ili kuleta matumaini mazuri ya maendeleo kwa Watanzania wote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo jingine ni utalii. Tumeona, tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru sana Rais kwa bold decision hii ya kununua ndege zetu. Ndege pamoja na mambo mengine, benefits nyingine. Ndege hizi zinatumika katika kutangaza utalii. Lakini hakuna ndege hata moja ambayo at least ina nembo ya utalii kwa upande wa Zanzibar. Hakuna. Shirika la ndege la Tanzania ni shirika la muungano. Kwa hiyo ni wajibu hata basi kuwe tuna connotation labda Stone Town au karafuu, yani angalau tuwe tumebeba dhana ya utalii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo halipo. Kwa hiyo tunaomba utalii sio jambo la muungano, lakini tools za utalii zinabeba muungano wetu. Tunaomba basi angalau consideration hiyo iwepo na iwepo iwe inatekelezwa. Presence ya Zanzibar katika shirika letu iwe felt, iwe tunajua kwamba this is ours, tuwe tuna ile sense of ownership. Tunapongeza sana hizi hatua, lakini tunajua kwamba obligation hii ipo. Kwenye masuala ya umeme, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipiga sana kelele kuhusiana na VAT. Na nashangaa mambo madogo kama haya tunachukua muda mrefu sana kulumbana katika nyumba hii. Lakini hatimaye hilo limekuwa, tunaishukuru sana serikali. Lakini gharama za umeme bado, na waziri amekuwa akisema mara nyingi kwamba hilo jambo linafanyiwa kazi, linaendelea kufanyiwa kazi kwa kipindi cha miaka 3, lakini wananchi wa upande mwingine wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaumia na maisha. Mpango huu wa maendeleo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hautakuwa mpango successful kama kwenye sehemu nyingine katika Jamhuri.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, Acha nikwambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824 na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.